Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba Sports Club siku ya Jumatano tarehe 11 wanawakaribisha vibonde wa ligi Singida United kunako uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Lakini kikao cha wachezaji na viongozi mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa watani wa jadi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans kimebaini mambo mapya na mengi ya kuyafanyia kazi kwa haraka. Uongozi wa mabingwa hao watetezi umesema kufungwa bao 1-0 na Yanga hakuzuii wao kutoa ubingwa, na kikubwa wanachokifanya ni kuwajenga kisaikolojia wachezaji wao kufuatia mechi hiyo na nyingine 8 zilizobaki ukiondoa mechi hiyo na Singida United. Afisa mtendaji mkuu ndani ya klabu ya soka ya Simba Senzo Mazingisa ameliambia Mwanaspoti kuwa baada ya mechi kama viongozi tulizungumza na wachezaji wetu ambao walionekana kuathirika kisaikolojia na matokeo hayo. Hivyo jambo la kwanza ni kuwajenga kisaikolojia ili wasiharibu zaidi mechi zinazokuja. Tunacheza na Singida, tunahitaji kushinda hiyo mechi. Nimewaeleza kwamba wanapaswa kusahau matokeo hayo ili wawe sawa mchezo ujao, ingawa nafahamu kwamba mashabiki wanahitaji matokeo mazuri, ila kwenye michezo hasa ya dabi lazima kukubaliana na matokeo ya aina yoyote. Hizi mechi zinakuwa na presha kubwa na kila timu inahitaji ushindi, hivyo lolote linaweza kutokea. Hata ukiangalia tumecheza vizuri, ila matokeo mazuri wamepata wapinzani wetu. Tunapaswa kuwapongeza pia, alisema. Aliongeza pia, furaha ya mashabiki ni ushindi, hivyo tunawaahidi kufanya vizuri katika mechi zilizobaki na kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Pia tumewaeleza benchi la ufundi kuendelea kuwajenga wachezaji ili wasitoke mchezoni na tunaamini hilo litafanikiwa, alisema Senzo. Bali na kuwajenga kisaikolojia wachezaji hao, pia uongozi umewataka wanachama na mashabiki wao kutokata tamaa na matokeo hayo, kwani lengo halijafeli ambalo ni kuchukua ubingwa wa ligi kuu pamoja na kombe la shirikisho, yani Azam Sports Federation Cup. Simba wanaingia kuwakabili Singida United ambao tayari hali yao ni tete, kwani wanashika nafasi ya mwisho kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara wakiwa wamekusanya alama 12 pekee katika mechi 27 walizocheza, ambazo ni sawa na Simba ambao walovuna alama 68. Wakati Simba wakiwa nyumbani, mechi nyingine za ligi kuu soka Tanzania bara ni Tanzania Prisons nayo itakakaribisha Alliance uwanja Sokoine hapo siku hiyo tarehe 11. Lakini pia katika msimamo Prisons wako nafasi ya 11 wakiwa na pointi 37, huku wapinzani wao wanashika nafasi ya 15 wakiwa na alama 29 pekee. Kwa hiyo hichi ndo kikao ambacho kimeweza kuwakutanisha viongozi wa klabu ya soka ya Simba pamoja na wachezaji mara baada ya kumalizika kwa mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, ambao matokeo yake kama tunavyojua Simba iliweza kupoteza kwa idadi ya bao 1-0, na ahadi ambazo ziliweza kutolewa inasemekana wameweza kupatiwa sehemu ya ahadi ile kwa ajili ya kuendelea kuwapa motivation. Kwa hiyo wachezaji hawajaweza kutoka mikono mitupu, bali wamepata sehemu ya ahadi ambayo Mo aliahidi kama wangeshinda mchezo ule, lakini kwa sababu matokeo yametokea hawajashinda, basi wakaweza kupewa ahadi katika sehemu ile. Nipe comment yako wewe, unauzungumziaje mchezo unaokuja wa Simba Sports Club? Unahisi wachezaji watakuwa wameathirika kisaikolojia ama watarejea mchezoni?
Kufika hapo sina la ziada. Gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azaralli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.